Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 11. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika walimuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa kitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa kikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo lenyewe linaitwa kuwa na njaa ya kuwafikia watu wanaopotea dhambini. Jumbe zinazolikumbusha kanisa kwamba Yesu atarudi mara ya pili zimeachwa kufundishwa. Ndicho Mungu alichonihimiza mwezi ulioisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilianza kufundisha somo linalosema njaa. Sasa utajiuliza, nazungumza habari ya watu wanaopotea dhambini na maelekezo ni kurudi kwa Bwana Yesu. Nimeunganisha hilo kwa sababu kitu niliona kinafaa kukisema zaidi si ile kalenda ya kurudi kwa Yesu, matukio gani, dalili gani na kadhalika. Sicho hasa nilichoona kinafaa kusemwa. Nilichoona kinafaa kusemwa ni wajibu wa kanisa katika kujiandaa kungoja kurudi kwa Yesu. Hilo ndilo niona linafaa kusema. Waambia kuna mpinga Kristo, kuna nani, kuna vita vya Armagedoni, havina maana yoyote. Ukijua au usijue, kama ni mtakatifu utaenda mbinguni. Hayo wanatheolojia wanayajua. Na mimi bahati nzuri mwanatheolojia, nimesoma theolojia nayajua. Lakini kwa mtu ambaye sio mwanatheolojia, ukijua au usijue, kuna mpinga Kristo, kuna vita ya Armagedoni, kuna utawala miaka 1000 na kadhalika, haiongezi chochote wala kupunguza chochote. Kama huendi mbinguni, hauendi mbinguni tu kwa sababu unaishi maisha yasiyostahili kwenda mbinguni. Na kama unaishi maisha yanastahili kwenda mbinguni, hata kama unajua hiyo ratiba yote au hujui, utaenda mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Una Yesu maishani mwako, unatembea katika njia zake, utaenda mbinguni. Hata kama hujui vita vya Armagedoni, miaka 1000 na kadhalika, hata kama hujajui hayo. Hayo ni ya wanatheolojia zaidi. Jina la Kristo libarikiwe. Mimi nikasema nichague tu kitu kidogo kinachohusiana na wajibu wetu kama kanisa katika kumngoja Yesu. Moja ya mambo au baadhi ya mambo Biblia imeyasema yanayoambatana na kukaribia kurudi kwa Yesu. Kwanza, si kwanza kwa sababu ya umuhimu wa orodha ya kuorodhesha. Kwanza kwa sababu ndilo neno nimeamua kuanza kulisema. Waamini wengi, watu wengi waliomjua Mungu, kuna wengi watakumbwa na hali ya kupoa. Kwa baadhi ya watu ambao waliwahi kutembea na Mungu wakiwa moto, wakiwa wanampenda Mungu, wakiwa wanamaanisha katika kumfuata Mungu, wakati mwisho unapoendelea kusogea, Biblia imetabiri upoaji mkubwa utakaowapata wengi. Upoaji huu utasababishwa na namna dunia inavyoenda na mabadiliko yake, miundo mbalimbali inayofanya tuishi, kwa sababu hatuwezi kujitenga, hatuko kwenye anga, tuko duniani. Dunia ikibadilika, mfumo wa uchumi ukabadilika, majanga yakaipata dunia, balaa mbalimbali zikaipata dunia na vitu mbalimbali, mabadiliko makubwa yakatokea, vita vingi vikatokea, Mambo mengi yakatetereka na wote tumo. Hali fulani ya mabadiliko, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, yawe ya kisiasa na mengineyo yanayozidi kutokea, si kutoka hali mbaya kwenda nzuri. Mwisho wa dunia kumetabiri vitu vingi kutoka hali nzuri kwenda mbaya. Kutetereka kwa mahusiano ya watu, kutetereka kwa taratibu za kijamii tu za kawaida, watu waliokuwa wanashirikiana hawezi kushirikiana tena. Upweke utawakumba wengi tu, hata kama wanaishi na watu lakini hakuna mtu anajali, kila mtu yuko kivyake vyake. Haleluya. Maadili, vitu vingi vitaharibika na vinazidi kuharibika. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo kwa waamini yatawazalia kupoa katika kujaribu kukabili. Wale nini, wanywe nini, wakabili hiki vipi, wakabili hiki vipi. Imani zinaachwa. Watu wanaanza kuishi maisha ya Ukristo wenye uvuguvugu mwingi ili waweze kufiti namna mambo yalivyo, wakale wakapate nafasi na fursa hapa na pale. Jina la Yesu libarikiwe. Waamue kuridhia baadhi ya mazingira hata kama Mungu hayafurahii, lakini wafiti mahali, wafiti kwenye fursa kadhaa kadhaa, wafiti kwenye biashara kadhaa kadhaa, wafiti kwenye mahusiano kadhaa kadhaa. Utatokea kupoa kukubwa, kupoa kukubwa. Hilo ni jambo ambalo linaendelea na waamini wengi. Hiyo haijalishi ni waamini kwa maana ya waamini wale wasio viongozi, pengine itakumba zaidi hata sisi tulio viongozi, maaskofu na wengine wakubwa wakubwa. Haleluya. Tukitetereka, ninyi kutetereka ni jambo jepesi zaidi. Tukichukua mwelekeo sio wenyewe, ninyi kufuata ni jambo jepesi zaidi. Jina la Yesu libarikiwe. Tukiacha njia, ninyi kuacha njia ni jambo jepesi. Kwa hali hii itawakumba hata wahubiri. Kuhubiri kwa dhamira ya kupata manufaa fulani litatawala mioyo hata wahubiri, badala ya kuhubiri kwa maana ya kumtukuza na kusema neno la Mungu ili watu wabadilike. Fanya huduma ya Mungu kwa faida binafsi, halitakuwa jambo la kushangaza, taendelea kuwa jambo la kawaida kutokea. Na kwa sababu hiyo, ukiyaona hayo, wengi hujikwaa. Naomba nikusaidie kwenye mahubiri ya leo, usijikwae, kwa sababu ukijikwaa utajikwaa sana. Utajikwaa sana kwa sababu utasikia hili na lingine na lingine. Kusikia labda mtu ana cheo kikubwa, labda kinaitwa askofu au kingine, amefanya jambo fulani ukashangaa, itakuwa anaitwa mzee wa kanisa amefanya jambo ukashangaa, yatakuwa mambo ya kawaida. Anaitwa sijui shemasi amefanya jambo fulani na ukashangaa na hilo, itakuwa mambo ya kawaida. Wengi watapoa, wengi wataiacha imani. Kubwa wewe simama, mshike Yesu. Simama, mshike Yesu. Miaka ya siku za mwisho, watu wenye imani zinazosimama juu ya watu wengine wataanguka, kwa sababu waliosimamia juu yao wengine watatereza. Si kila wakati tukisikia kuna mtu anatafuta upako lakini akaenda kwa mganga fulani akamuongezea nguvu fulani, usifikiri yote anaosema ni ya uongo, hata kama mengine yanasingiziwa. Unajua mambo haya yakiwepo, kuna wanaosingiziwa na wanaosema kweli, yote yapo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Usifikiri wote wanasingiziwa, kwa sababu si wote wanahubiri injili kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wako wengine wanahubiri injili ili wapate manufaa fulani. Hayo nayo yapo. Kwa hayo yasikusumbue sana. Si wote ukija kanisani ukakuta wamekutangulia kuokoka, wote wanafaa kuwa kielelezo chako. Kuna wengine walishapoa ila hawajaondoka kanisani. Umenielewa vizuri ninachoongea? Bado wamo kanisani lakini walishapoa zamani. Sasa hao usipokuwa makini wanaweza wakakuongoza vibaya. Wataenda kuwepo kanisani lakini wamepoa, wameshaondoka kwenye njia. Hilo nalo ni vizuri kulijua. Cha muhimu kwetu, cha kwanza kikubwa ni kujua kwamba hata kama watapoa wengine wote, wewe usipoe. Hilo ndilo la muhimu sana. Hata kama uliodhani hawezi kupoa watapoa, jilinde usipoe. Hata kama kuna uliodhani hawezi kuanguka wakaanguka, jilinde usianguke. Kwa sababu Yesu anasema ni atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Jilinde sana kwenye jambo hilo. Lakini lingine itatokea pia, nalo litabiriwa. Unasema katika siku za mwisho, wakati wengine wanazidi kuwa waovu, wenye kudhulumu sana, wengine watazidi kujitakasa sana na kuwa weupe. Tafsiri yake ni kwamba Upoaji hautaua uamsho. Umeelewa nilichosema? Kupoa kwa baadhi ya watu hakutaua uamsho wa kweli. Wako watakaobaki wamesimama na wanatembea katika uamsho wa kweli. Haleluya. Ndio maana nasema anayedhulumu aendelee sana kudhulumu, lakini pia anayekuwa mtakatifu, anayejitakasa aendelee kuwa mtakatifu sana, kwa sababu nakuja na ujira mkononi, nitamlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Kwa sababu yote extremes mbili, hizo pande zote mbili zitakuwepo. Wanaoinuka kwa nguvu katika Mungu wataendelea kuwepo, lakini wanaorudi nyuma nao watakuwepo. Moja halitaua jingine, kwa sababu ni katika siku za mwisho pia Mungu anatabiri mwagiko mkubwa wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu atatenda kazi kwa nguvu sana. Kwa hiyo wajibu wako, jilinde usianguke, hata wakianguka wengine, hata wakipoa wengine, jilinde usipoe. Simama kwenye imani, linda imani tunapomngojea Bwana. Na mimi nimewaambia kama tumezoea, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta orodha ndefu ya dalili za siku za mwisho, na nyingi tunakuta zimeshatimia, na tulishaanza kusema zimetimia. Wengine wetu hata hatujaokoka tulikuwa tunasikia zimeshatimia, tukaokoka, tumemaliza miaka kadhaa zimeshatimia, na tunaona hakuna Yesu hajarudi, halafu kazoea. Usizoee. Nimesema katika moja ya matukio ya mwisho wa dunia kutakuwa na mtawala baada ya kanisa kunyakuliwa atakayetawala dunia. Lugha tunayozoea kuitumia ya maarufu sana tunaiita mpinga Kristo, japo kwa kwenye Ufunuo anaitwa mnyama mwenye pembe 10, na nguvu yake ya kutawala itakaa kwenye uchumi zaidi, na mambo yote yanayoendana na fedha na mabadilishano ya fedha na biashara na vyote vya aina hiyo vitafanyika kwa kutumia kodi chapa ya 666. Mfumo wake sio naotaka kuelezea, lakini Biblia inasema hakuna biashara yoyote itafanyika wala miamala yoyote ya kifedha itafanyika bila hiyo. Ndivyo Biblia inavyosema. Tuko karibu na karibu na mwisho, mwishoni mwa mwishoni. Jina la Kristo libarikiwe. Lakini Biblia inasema mwishoni, wakati mambo haya yanakaribia, moja ya mambo makubwa ambayo lazima yatafanyika, injili ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Si kwamba wote waokoke, wengine wataokoka, wataamini, na wengine hawataamini. Lakini hata ambao hawataamini hawatabishana na hukumu ya Mungu kwa sababu walishasikia. Injili itahubiriwa mahali mahali kwa mataifa yote, fanyika ushuhuda. Na mimi hilo ndio nalozungumza. Ndio maana nimekuja na somo, nafundisha mwisho wa dunia, lakini nimekuja na somo kiu kwa ajili ya wenye dhambi wanaokufa dhambini. Ndilo somo. Kwa sababu tunaposema injili itahubiriwa, hilo sio swala. Swala ni nani anahubiri. Maana kuna watu wakishasikia injili itahubiriwa, hey, injili itahubiriwa, wanafikiri kuna malaika au viumbe fulani vitatoka sayari nyingine vije kuhubiri injili. Anaposema injili itahubiriwa, anazungumza wajibu wa watu ambao tayari ni waamini, kwamba mwisho unaposogea waamini lazima wajiingize kwenye shughuli ya kueneza na kutangaza jina la Yesu kwa nguvu zao zote. Lazima tuhubiri, na sio uchaguzi wa hiari. Mtu yeyote ambaye anataka asimwambie mtu mwingine habari za wokovu wa Yesu ni mtu ambaye pia amesema mimi si mwamini wa Yesu. Sasa naamini hawapo hapa wanaosema wao si waamini wa Yesu. Watu tu ambao wanaweza kusema kwamba wao si waamini wa Yesu ndio wanaweza kusema pia hawana wajibu wa kuambia watu wengine habari za Yesu. Lakini wote wanaomkubali Yesu, wanaomkiri kama mwokozi wao, wana wajibu wa kuambia wengine, jamaa zao, ndugu zao na wengine wengine wote wanaokutana nao habari za wokovu. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Wenye nafasi ya kutumia televisheni watumie, wenye nafasi ya kumwendea jirani mmoja mmoja, sawa. Anayekutana mwingine amekaa kwenye basi, mwambie. Anaishi nyumbani, mwambie. Kila mtu kwa nafasi yake na kwa uwezo wake na kwa fursa zake ana wajibu wa kuambia wengine Yesu ni Mwokozi. Hakuna excuse kwenye jambo hilo. Biblia inasema baadaye atakapokuja kila mtu ataulizwa. Amesema kwa maeneo mengi. Mahali pengine akatumia neno akasema, atakayenionea mimi haya na maneno yangu haya. Kwenye hiki kizazi cha zinaa, kuna kizazi kinaitwa cha zinaa. Sasa hilo jina ni baya, lakini ni identity ya kizazi, ni utambulisho wa kizazi, kwamba kuna kizazi Chenyewe kinatambulishwa kwa sifa ya zinaa, si ndivyo Yesu alivyosema? Kizazi kinachoitwa kizazi cha zinaa. Na mimi nimekuwa nikifikiri, nadhani ni hii miaka ya huko nyuma, ukiondoa Sodoma, Sodoma ni kesi nyingine maalum. Watu wengine wote walikuwa wakifanya zinaa kama jambo la kuonea aibu, kwa hiyo wanajificha, wanahakikisha halijulikani kama limefanywa. Miaka hii watu wanalitangaza, wanalifanya, wanapiga picha, wanauza kwenye mitandao, wanalipwa na hela, na wengine wanatembea na simu zao na makompyuta yao, wanajifungia mahali, wanafungua, wanaangalia. Sasa waliofanya na ambao na wanaoangalia wote wanaitwa kizazi cha zinaa. Kuna wengine hawalali bila kuangalia, kuna wengine nao hawalali bila kuuza picha zao. Sasa chote hicho kinaitwa kizazi cha zinaa. Haitofautishi wakubwa, wale ambao ungedhani wanajiheshimu wasingetazama hayo, wanatazama. Vijana ndio usiseme. Sasa ni jambo la sifa, ni jambo la biashara, ni jambo la watu kupatia hela. Kwa Yesu anaposema kizazi cha zinaa, mimi nafikiri ni hiki. Nadhani hiki ndio chenyewe. Sasa anasema mtu atakayenionea haya mimi na haya maneno yangu kwenye huu wakati wa kizazi kinachoitwa kizazi cha zinaa, mimi nami nitamuonea haya mtu huyo mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Akiambiwa ataje unavyomwamini Yesu, anaona haya, mimi huwa naendaga tu. Mimi huwa naendaga tu kusali, napenda kale kakwaya ka pale. Mimi nafikiri nimeokoka, hamna. Mimi naendaga kwenye kakwaya kukaangalia. Haya. Anasema atakayenionea haya mimi na haya maneno yangu kwenye hiki kizazi cha zinaa kinachoweza kuokolewa tu na neno la Mungu, halafu mtu akamkinyima kizazi hiki neno la Mungu, anasema mtu huyo na mimi tukikutana mbele za Baba yangu, na mimi nitasema simjui. Nitamuonea haya mtu huyo mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake, nitamuonea haya huyo mtu. Mahali pengine anasema tawi lolote ndani yangu lisilozaa matunda, hilo nalikata, likaungwe tu huko nje moto. Yote tafsiri yake ni hiyo. Kwa hiyo haina hiari. Mtu mwenye hiari ni mtu tu ambaye amesema mimi si mwamini wa Yesu. Lakini maadamu wewe unasema ni mwamini wa Yesu, huna uchaguzi. Lazima uambie majirani zako, uambie ndugu zako, uambie na wengine ambao unakuta wengine wameteswa na magonjwa, wengine na mapepo, waambie naweza nikakuombea Yesu akakuponya. Waambie haya mapepo wala usiende kuvaa hirizi, Yesu anaweza akakufungua ukawa huru. Sema maneno hayo kwa watu bila aibu. Waambie watu hayo maneno bila aibu. Na usipoyasema kuna siku utaulizwa kwa nini hukuyasema.
Najua mawazo unayoniwazia Bwana wangu ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi,